Tukianza taarifa zetu ni kwamba mkurugenzi wa idara ya upelelezi nchini George Kinoti amesema kwamba Agnes Wanjiru anayeaminika kuuawa na mwanajeshi wa Uingereza huko Nanyuki mwaka 2012 aliuawa kwingineko kabla ya mwili wake kutupwa kwenye shimo la maji taka. Aidha, kikosi maalum cha wapelelezi kutoka kitengo cha DCI wanaokabiliana na uhalifu sugu wanajitayarisha kuelekea Uingereza ili kumhoji mshukiwa mkuu pamoja na mashahidi wengine wakiwemo wanajeshi waliohudumu na mshukiwa mkuu wakati wa mauaji hayo. Na tutapata taarifa hiyo baadaye ambayo inaandaliwa kwa sasa na Seth Olale. Na tukisonga mbele, tume ya kukabiliana na ufisadi EACC imepinga uteuzi wa Paul Mutunga kama naibu gavana wa kaunti ya Nairobi. Katika barua iliyoandikwa kwa spika wa kaunti Benson Mutura, EACC ilisema kuwa Mutunga ameshtakiwa katika mahakama ya kupambana na ufisadi ya Milimani na kesi hiyo ingali inaendelea. EACC aidha ilikashifu bunge ya kaunti ya Nairobi kwa kumpitisha Mutunga bila kuzingatia kipengele cha sheria kinachohusu masuala ya maadili katika kifungu cha 6 cha katiba. Kauli ya EACC inajiri wiki moja tu baada ya Mutunga kuidhinishwa katika bunge la kaunti kwa nafasi hiyo.